Naitwa Apostle Johannes John. Karibu. Leo tuna topic nzuri. Topic ya leo nasema hivi kwamba ujuzi aina 7 utakao kufanya tajiri mkubwa sana hapa duniani. Unahitaji kuwa tajiri mkubwa au unahitaji kubaki ukiwa mtu wa kawaida? Maamuzi utakayoyafanya tunavyoongea leo yanaweza kubadilika muda wote. Nataka nikufundishe unahitaji kupanda daraja la utajiri na kuwa nyota hapa duniani. Fanya haya, chukua ujuzi huu, utakusaidia sana. Watu wengi, wanafunzi wangu wote wanaonifuatilia na nao wakochi na nao wafundisha, wamebadili maisha yao. Wengine walikuwa wanaingiza pesa ndogo, leo wanaingiza mamilioni ya pesa. Na wewe unasubiri nini rafiki yangu kujiunga kwenye darasa kali lenye viwango vya juu sana la kuwabadilisha watu wengi kutoka kwenye hali zisizofaa na kupanda kuwa nyota na watu wakuu hapa duniani? Sasa nataka nikufundishe ujuzi ambao lazima utafute kwenye maisha yako kama unahitaji kuwa nyota, mtu mkuu na aliyefanikiwa sana hapa duniani. Ujuzi wa kwanza tunasema ni ujuzi wa kuuza, closing skills. Closing skills ni ujuzi wa kuweza kutengeneza pesa. Ni ujuzi ambao wa kuweza kuwashawishi wateja. Ni ujuzi ambao wa kuweza kuwavuta watu kununua bidhaa yako au kununua huduma yako kirahisi. Watu wasiojua kuuza mpaka leo ni maskini. Unahitaji watu wakulipe pesa nyingi. Kuna ujuzi lazima ujifunze kwenye maisha. Unahitaji kufanya mambo namna ya kushawishi watu duniani. Kumbuka, ili uuze sana lazima ujue namna ya kushawishi sana. Lakini si kushawishi tu, namna ya kutengeneza ubora kwenye maisha ili uweze kuwa mtu mkuu hapa duniani. Lakini ujuzi wa pili ni public speaking skills, ujuzi wa kuongea mbele za watu. Dunia tunakoelekea, watu watakaofanikiwa sana ni wale watu wenye uwezo mkubwa wa kuongea mbele za watu. Ili uweze kuwashawishi watu, lazima you have a persuasive skills. Ili uwe mwongeaji mzuri mbele ya watu, lazima uwe na nguvu kubwa ya ushawishi, lakini uwe jasiri. Sasa watu wengi hawajui, lakini kitu ambacho watu wengi hapa duniani wanakiogopa, hawaogopi nyoka, hawaogopi maadui, ila wengi, asilimia nyingi au kubwa, wanaogopa kuongea mbele za watu. Unakuta unaogopa kwa sababu ukianza kuongea una sweat, ukianza kuongea moyo unadunda, ukianza kuongea unashangaa unatetemeka, ukianza kuongea unaanza kutojiamini. Lakini hayo yote huwa yanaanza hivyo, lakini the way unavyozidi kupambana, ndugu yangu, utafanikiwa. Unachotakiwa ni kutokubali kuangalia watu wanasemaje, lakini pia ni kuhakikisha unalenga wale watu unaoongea nao na kuamini, lakini pia na kujiandaa kabla ya kuongea. Kujifunze public speaking skill, jifunze ujuzi wa kuongea mbele za watu. Hata kama hujasoma, ndugu yangu, ujuzi huu sasa hivi ni ujuzi ambao uko sokoni. Kuna watu wanahitaji watu wa kuwauzia bidhaa zao, kuna watu wanahitaji wawafundishe. Kwa huo ujuzi ukiumiliki wa kuongea vizuri mbele za watu kwa ujasiri, na kupa uhakika pesa zitakuandama. Kuna watu hawajasoma lakini leo ni matajiri wakubwa kwa sababu ujuzi wa kuongea mbele za watu. Kuna watu ni wanasiasa wakubwa, kuna watu ni wafanyabiashara wakubwa kwa sababu tu ya mdomo. Leo ukijua huo ujuzi, ndugu yangu, na wewe tajiri au utajiri utaanza kukuandama. Lakini ujuzi wa tatu ni copywriting skills. Una ujuzi wa kuandika, kwa sababu kumbuka, maneno kwa njia ya maandiko, I mean, maneno kwa njia ya maneno yanahitajika. Kuna watu hawajui kuandika email, hawajui kutengeneza video, hawajui kutengeneza contract. Kumbuka, ili hapa duniani uweze kufanikiwa, lazima uwe tayari kujua namna ya kuandika contract. Lazima ujue namna ya kuongea na mtu kwa maneno ili uweze kupata pesa. Muda mwingine lazima uwe tayari kuandika kitu mitandaoni. Kwa mfano sasa hivi ni ulimwengu wa mitandaoni. Kitu kile unachokiandika au unachokifundisha au unachokiongea kinaweza kuwa na impact kubwa ukiweza kuwa na ujuzi wa kuongea, I mean wa kuandika au wa kushauri. Lakini kitu cha nne ni leadership skills, ujuzi wa kuongoza. Leadership skills. Kumbuka maisha yako yanahitaji ulinzi. Maisha yako yanahitaji nguvu ya kutawala watu wengine. Maisha yako yanahitaji namna ya kutengeneza team, kupursuit, kutengeneza network na watu wengine.
Kwa sababu ya baadhi ya watu kutoweza kujua namna ya kuongoza, aidha ni kampuni, kuongoza watu, kuwa tayari kutawala, leo wamekuwa watu wa kawaida. Leo ukijifunza leadership skills, nakupa uhakika utafanikiwa sana. Lakini cha tano tunasema ni priority management skills. Hususan huu ni ujuzi wa kuweza kumanage muda wako. Kumbuka binadamu wote tumepewa masaa yanayolingana na muda unaolingana, lakini ndio maana unaweza ukute, kwa sababu kuna baadhi wana manage muda wao vizuri, wamekuwa matajiri. Kuna wengine hawajui namna ya kumanage muda wao, wamekuwa maskini. Kwa hiyo management of time can determine whether you will be rich or poor. Wengi unashangaa tunatumia muda mwingi sana kwenye uzinzi, tunatumia muda mwingi kuangalia TV, tunatumia muda mwingi kufanya vitu visivyofaa, kuchati, kupiga story na watu. Hatuko busy kuboresha maisha yetu, kuongeza ujuzi kwenye maisha yetu na kufanya vitu vya maana hapa duniani. Tukibadilisha priority kwenye maisha yetu juu ya muda wetu, ndugu yangu, hapo ndipo utaweza kufanikiwa kuwa nyota na kuwa watu wakuu hapa duniani. Lakini ujuzi wa sita tunasema ni financial literacy skills. Je, una ujuzi juu ya pesa? Kumbuka shuleni haujawahi kufundishwa juu ya pesa. Wazazi wako muda mwingine hawajawahi kufundisha, hata marafiki zako ulionao inawezekana ni maskini, hawajawahi kufundisha juu ya pesa. Au muda mwingine jamii imekupa perception kwamba utajiri ni mbaya, watu matajiri ni wakorofi, ni wakatili, ni watu wabaya, ni washetani. Hayo yote yanakutengenezea ile hali ya kuona kama pesa sio priority, lakini pesa ni majibu ya vitu vyote, inaweza kusaidia vitu vingi. Kujifunze kupata elimu juu ya pesa. Unawekaje pesa? Unazalishaje pesa? Unatunzaje pesa? Unaifanyaje izalishwe? Unawezaje uhakikishe pesa haipotei ovyo? Huo ujuzi unahitaji uwe nao kwenye maisha, ndio utaweza kudetermine kwamba utakuwa tajiri au maskini. Lazima uwe tayari kujua lugha ya pesa, uwe unajua cash flow, uwe unajua namna ya hasara inatengenezwaje au inaweza iepukike vipi. Je, lazima ujue pesa inafanyaje kazi, vitu gani vinapoteza pesa, vitu gani vitatengeneza pesa iongezeke kwa haraka. Huo ujuzi wote unauhitaji ili uwe tajiri mkubwa na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Lakini ujuzi wa saba na wa mwisho ni ujuzi tunasema ni mindset skills, ujuzi wa kiakili. Watu wengi hapa duniani hatujui, lakini ujuzi huu wa kiakili ndo mkubwa kuliko ujuzi zote, kwa sababu ujuzi wa kiakili, the way you accelerate your mind, the way you can become rich or poor. Kwa sababu kuna mwandishi mmoja anaitwa Napoleon Hill, aliwahi kuandika kitabu cha Think and Grow Rich, na mimi nimeandika kitabu cha kuwa Amka Waza Makubwa Kuwa Bilionea. Kwa hiyo kumbe fikra zako zinaweza kufanya tajiri, lakini pia fikra zako zinaweza kufanya maskini. Kwa hiyo it's a matter of mindset, kwa sababu kuna mindset ukiwa nazo kwenye maisha zitakufelisha. Labda una wivu, labda ni mwoga, labda una negativity, unapenda uhasi kwenye maisha yako, una low self esteem, unapenda kugairisha mambo, una limiting beliefs. Hayo yote yatakufanya usifanikiwe. Unachohitaji hapa duniani kuanza kujua kwamba unahitaji kufanikiwa na kuanza kutafuta elimu, kutafuta maarifa, kutafuta hekima, kuongeza ujuzi, kwa sababu huwa iko hivi kwamba unapokuwa na uwezo wa kuwajua watu, hayo ni maarifa, lakini unapoanza kujijua wewe mwenyewe, hiyo siku zote ni hekima. Lakini unapoweza kuwafahamu watu vizuri, kuwatawala watu wengine, hiyo tunasema ni nguvu. Lakini unapoweza kujitawala wenyewe, hiyo ni nguvu halisia ya maisha yako na mafanikio. Kwa ukizingatia haya, ujuzi huu saba, nakupa uhakika utafanikiwa kirahisi na utakuwa nyota hapa duniani. Ya kwanza nimekuambia ni closing skills, ujuzi wa kuuza. Wa pili nimesema public speaking skills, ujuzi wa kuongea mbele za watu na kushawishi watu. Tatu nimekuambia copywriting skill, uwezo wa kuweza kuwasiliana na watu, kuongea na watu in the written form or in the spoken form, kuweza kuongea au kuandika mikataba mbalimbali, video mbalimbali, blog mbalimbali, lakini pia kuweza kuwashawishi watu katika maandiko. Lakini kitu cha nne nimesema ni leadership skill, uwezo wa kuongoza au ujuzi wa kuongoza. Tano, Priority management skill, uwezo wa kumanage muda wako ili usipotee bure. Sita nimekuambia ni financial literacy skills, ujuzi wa kuweza kuwa na elimu juu ya fedha. Lakini saba nimekuambia ni mindset skills, ujuzi juu ya kutawala akili yako. Haya ni mambo lazima yatafute kuwa nayo ili uweze kufanikiwa na kuwa nyota hapa duniani. Lakini pia nataka nikukumbushe kwamba tuna vitabu zaidi ya 21 sasa. Kokote kule uliko, tunaweza kukutumia muda wowote, saa yoyote, dakika yoyote, ili maisha yako yaweze kubadilika na kuwa nyota hapa duniani. Lakini pia unao uwezo wa kupata ushauri kutoka kwetu. Tunashauri juu ya utajiri, mafanikio, ushindi, kibali. Lakini pia tunashauri juu ya mahusiano, tatizo lolote hapa duniani wewe tuletee tu. Lakini pia tunashauri juu ya imani. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kukufungua maisha yako hapa duniani. Unahitaji maarifa ili uwe mtu mkuu, nyota. Unahitaji hekima, unahitaji kujua mambo ili maisha yako yafunguliwe na uwe mtu mkuu hapa duniani. Usiache kututafuta. Mamilioni ya watu wamebadili maisha yao walipotutafuta, wakachukua vitabu vyetu na leo wamekuwa watu wakuu hapa duniani. Unasubiri nini? Muda ni sasa hivi, sio kesho wala kesho kutwa. Naitwa Apostle Johannes John. I love you so much. Be a shining star. Thank you for watching.